Neryo erizira muhanda nibughambu omukoloni vertebral entre les deux États.
Olundi lwimbo luli oko namba ye 156. Musingi wangu, musingi wangu ni Yesu Mwokozi, tuweke imani kwa neno la Mungu.
Mutima ye mwabere mukakula.
Usifadhaike, nitakusaidia kweli kwa saa ya mateso, kukusimamisha na kukupa nguvu. Mkono wa neema utakushindisha, mkono wa neema utakushindisha. Katika mateso na saa ya jaribu, neema ya Mungu inafaa kwawe. Kukaliwa moto hautakoma. Nataka kutoa uchafu wa roho, nataka kutoa uchafu wa roho. Mwenye kupumzika na kuniamini, siwezi, siwezi kweli kumwacha daima, na hata shetani akimujaribu, siwezi, siwezi kumwacha daima, siwezi daima.
Basi thukandibya nerisaba, thulebye thwatsuka esafari ithwabugha thuthi Omungu athumanire, thwabana ithwamahika omo nafasi eno niluko lwa Nyamuhanga. Reverend, erilhwendo lhuma wubye na maombi.
Twamahika omwilosya w'omwami mukulhu w'erighanyira omo mwanya owu twamahikamo, omwanya obulighe bwathe wa kawaida erihika hano. Twamasaba amaka mahya mahya baba erithuha kandi omundambi twamahika oko nduli yakoyo Yothulhwe thukasiba nayo, thukakania nayo, akathubwira ebyasi oko Mungu nebyathuthe thwangalhabamu. Uthuhe amaka Baba omu ndambi eno ey'omwirimya, mumaka w'erina ly'Omukama n'omulamya wethu ni Yesu Kristo.
Amen. Hatia twamabya n'obusomi bw'ekitabu cha Watesalonika wa kwanza, barua ya Paulo mtume kwa kanisa la Tesalonika, sura 4 tukima ye verse 13 itwatwirya oko verse ye 18. Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4 verse ya 13 kuendelea mpaka ile verse ya 18. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za watu wanaolala, msihuzunike kama wengine wasio na matumaini, kwa sababu tukiamini ya kama Yesu alikufa na kufufuka, hivyo wao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa sababu tunawaambia ninyi hili kwa neno la Bwana, ya kwamba sisi tulio hai na wenye kubaki hata wakati wa kuja kwake Bwana hatutawatangulia wao wanaolala. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti kubwa na sauti ya malaika mkubwa na pamoja na baragumu ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliobaki tutanyanyuliwa pamoja nao katika mawingu kukutana na Bwana katika hewa, na hivi tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi mfarijiane kwa maneno haya. Ni neno la Bwana.
Amen.
Katika mashairi haya ambayo tunasoma kwa nafasi hii, tuna neno ambalo linasema kutumainia Mungu wakati wa huzuni. Kumwekea Mungu tumaini ni jambo kubwa letu sisi wa Kristo. Huyu ni mtumishi Paulo ambaye alisema na kanisa hili la Tesalonika, akasema kuhusu kifo. Lakini ninaposoma mashairi haya ninayakuta kama alileta jibu kwa ulizo la watu. Walijiuliza kuhusu watu ambao wamelala. Ulizo kubwa ni kwamba watu wale ambao wamelala hali yao ni gani na itakuwa vipi siku ya Bwana? Alafu Paulo anaposema, anasema niwaambie habari za watu wale ambao wamekwisha kulala, na alionyesha hali ya Wakristo sasa, wale ambao wamemjua Mungu, wale ambao wametumainia Bwana, wasiwe na hofu yoyote wakati jambo kama na hili linafanyika katikati yetu. Mmoja wetu anapoondoka anasema mtumainie Mungu, maana ni yeye analeta faraja. Neno la pili anasema tukiamini ya kama Yesu alikufa na kufufuka, ndivyo itakavyokuwa kwa wale ambao wamelala. Na kwa imani hii tumeweka mama kwa nafasi hii, tukisoma shairi hili ambalo linasema ya kwamba hakika wale ambao wamelala ni vivyo watakavyokuwa, jinsi Yesu Kristo aliweza kulala, lakini mwisho alifufuka, alitoka kati ya wafu akapanda mbinguni. Na shairi linasema wale ambao wamelala ndani ya Kristo watafufuliwa na watapanda kabisa, watakutana naye kwa hewa. Na anasema hivyo katika wale ambao wanalala ndani ya Kristo, Mungu atawaleta pamoja naye, kwa sababu tunaamini ya kwamba neno hili lilifanyika kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na kama tunaamini hivyo ndivyo itakavyokuwa kwetu, kwa sababu Mungu atatuleta kabisa tukae pamoja naye katika raha ya milele. Na ile verse ya 16 alisema nini? Akasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti kubwa na sauti ya malaika mkubwa pamoja na baragumu ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Tuna imani ya kwamba hata kama tukilala ndani ya makaburi kuna ufufuko siku ya Bwana, na imani hii inatusimamisha hapa bila tatizo. Alafu ndio maana tunatenda tendo hili bila shaka, kwa sababu tuna imani na hakikisho kwamba siku moja tutafufuliwa na tutakutana na Bwana wetu. Kisha anasema sisi ambao watatukuta tungali hai tutaweza kukutana na Bwana kama tumebadilishwa na yeye. Tukiacha mili hii ya kuoza, tukiacha mili hii ya kuchoka, tukiacha mili hii, alafu tutakutana na Bwana tukiwa na mwili wa utukufu. Tunazikwa na mwili wa haya, lakini tutafufuliwa na mwili wa utukufu. Tunazikwa na mwili ambao wa udhaifu, tutafufuliwa na mwili wa utukufu. Alafu kama tunazikwa na mwili wa kuoza, tutafufuliwa na hatuna tena ule mwili, na tumekuwa na mwili ambao unampendeza Bwana. Imani hii imetusimamisha bila shaka ili tuweze tukaweka mama kwa nafasi hii, tukijua ya kwamba siku moja kuna ufufuko, na ile sasa inatupa raha ya milele. Amina.
Amina.
Mwache tusome Mwanzo sura yake ya 3. Mwanzo sura 3 verse ya 19. Verse ile ya 19 nasema, kwa jasho ya uso wako utakula mkate hata utakaporudi kwa udongo, kwa maana umetwaliwa katikati yake, kwa sababu mavumbi wewe, na utarudi kwa mavumbi. Haya ni maneno ya Bwana Mungu wetu aliyasema akiwa kwenye shamba la Edeni, na neno hili alilisema wazi wazi kabisa.
Pitizia pa yulu.
Akasema neno hili, na tunaposema neno hili mtakumbuka ya kwamba ilikuwa jugement, na katika jugement hii Mungu alileta majibu kwa wote ambao walikuwa wameasi. Kulikuwa kosa ya mwanadamu ambayo ilitokana na yule mwovu Shetani. Alafu Mungu alipoita Adamu.